29, gawanya kwa hizo fedha, kata zote ziende kwa usawa. Tutakwenda kusimamia hilo. Ndugu zangu wanajisifu huko, mmewasikia. Oh, sisi bwana tumejenga hospitali, tumejenga zahanati. Naomba niwaulize ndugu zangu, wangapi tukienda hospitali pale hivyo unatuwekea majengo huko kwenye makata, unatuambia ni zahanati. Mtu hana uwezo wa kulipa kipimo cha shilingi 2000 cha malaria. Mtu huyo zahanati imemsaidia hiyo? Kama mmejenga, toeni huduma bure. Kama mmejenga, pelekeni madawa bure. Hakuna mtu mzima atakaye kunywa dawa. Anayeumwa ndo anayekunywa dawa, sio? Kama mtu ni mgonjwa ahudumiwe, ni jukumu la serikali. Leo watu wanapoteza maisha Morogoro, watu wanapotea. Nilikuwa nasoma takwimu za shirika moja, wanasema katika watu mkoa unaoongoza kwa vifo Morogoro. Kwa nini ndugu zangu? Hasa Morogoro mjini, kwa nini? Na hii ni kweli, si kila siku mabasi mekundu yanapeleka watu Kola. Nyinyi hesabuni mabasi, kama nasema uongo hesabuni. Yaani mtu kaua viwanda, kaua ajira, watu wanakufa, ndo ana msaada unaonekana. Mnabebwa kwenye nani kwenda kuzika, kwenye magari hata viti hakuna. Ndugu zangu wa Morogoro, huruma hii, tuache vitu vya namna hii. Naomba mniambie, ni nani ambaye amewahi kufiwa na ndugu, maiti ikaoza ndani, ndugu wameshindwa kwenda kumzika? Niambieni, niambieni ndugu zangu. Unahangaika hospitali huna dawa, unahangaika vipimo huna dawa, huoni mtu. Jamaa anafariki, huoni mtu. Siku unaenda kuzika, unaona gari imekuja pale nyumbani, wala haiendi kuchukua maiti mochwari. Eti mmekaa mnaomboleza, mnafanyaje? Unaletewa gari. Gari hiyo inakusaidia nini ndugu zangu? Alafu gari jiulize, kuna maiti inaingia kwenye yale mabasi? Unatafuta tena pickup, unabeba mwili, alafu na basi linakufuata nyuma, linakusaidia nini? Ndugu zangu, tutoke kwenye akili za namna hii, tutoke kwenye akili za namna hii. Mabasi ambayo yametokana na viwanda vyetu, ndugu zangu, Morogoro ilikuwa na viwanda zaidi ya 20. Viwanda vile vilikuwa vinatoa ajira. Kufanya kazi kwenye kiwanda huhitaji kuwa na degree, huhitaji kujua kusoma wala kuandika, inahitaji uwe na afya njema ndio ufanye kazi kwenye viwanda. Watu wamemaliza vile viwanda, wamekula viwanda, wamemaliza. Leo wanajificha kwenye kivuli cha ubunge eti kwamba wasishughulikiwe na serikali. Chaumma tukiingia tunaanza upya. Tutavidai viwanda vyetu kwa nguvu, na nitaongoza hayo mapambano. Viwanda vyetu ndugu zangu, Mwalimu Nyerere, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwalimu Nyerere alitupendelea Morogoro. Morogoro hatulimi tumbaku, kiwanda kiko hapa, sio? Hatulimi pamba, kiwanda kiko hapo, sio? Ndugu zangu, tukapendelewa, tukapata upekee, lakini mtu mmoja akaja akazima ndoto zetu. Sisi tukiingia tunataka turudishe viwanda. Ifike Morogoro vijana wetu, habari ya kubeti tuisahau. Nani atabeti kama kuna kazi viwandani ndugu zangu? Watu wangu wa Morogoro niwahakikishie, tuseme basi. Naomba tuseme basi. Naomba tuseme, weka mkono namna hii kwamba sasa ni basi. CCM sasa ni basi. CCM sasa ni basi. Wangapi tuko tayari kwenda kuiondoa CCM?